La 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 la. You are worthy of my worship, worthy of my la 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 la.
La la
You are worthy of my worship, worthy of my Halle, halle, hallelujah.
Halle, halle,
Halle, halle, hallelujah. You are worthy of my worship, worthy of my Halle, halle, hallelujah.
halle,
Halle, halle, hallelujah. You are worthy of my worship, worthy of my Halle, hallelujah.
Halle, halle, halle,
Halle, halle, hallelujah. You are worthy of my worship, worthy of my praise.
Amen.
Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuombe kidogo. Funga macho yako. Inua mikono yako juu. Baba, tunakuabudu. We stand against each and every, my Father, spirit of confusion in the name of Jesus.
Yes.
Lord, we declare you take over, you take control. You are worthy, Lord. Mwambie Bwana karibu. Ibada hii ni yako. Tuko hapa kwa ajili yako. Hatuna masaa ya kumtukuza mwanadamu, hatuna masaa ya kumwabudu mwanadamu Bwana, ila wewe Jehova ukachukua ushukani. Come on, somebody is praying in the mighty name of Jesus. Lord, we give you the glory and we give you the praise. Everything that we are doing here, it's because, my Father, Jehovah, we want to manifest your glory. Take over, my Father, have your way, King of Kings. We cannot do with our own, O God, Jehovah. Mwambie Bwana, chukua ushukani, utawala wote ni wako. Bwana, wewe ni mwingi wa rehema na mwingi wa utukufu. Tawala Bwana, dhihirika. Take over, take over. Let the power of your Holy Spirit, my Father, Jehovah, King of all glory, restore the power, restore the grace, restore the sufficiency in the mighty name of Jesus. We call upon your presence, O Lord, my Father. Take over, God, take over, King of Kings. Lord, we cannot do without our own. It is you, my Father, that we depend on. We worship your holy name. Praises and honor belongs to you. Glory and honor belongs to you. My Father, we worship your holy name. We glorify your holy name. In the mighty name of Jesus. Let your power, Holy Ghost power, my Father, manifest upon our lives. In the name of Jesus. Lamazokayadababoshatayaba. Tunanyamazisha kila minuko yote ya ulimwengu wa giza. Tunanyamazisha kila sauti ambayo Bwana inaleta kuchanganyikiwa in the mighty name of Jesus. We rebuke each and every spirit of evil in the name of Jesus. That, my Father, you deliver us. Help us, my God, that we, my Father, our eyes, our hearts, that may be alert in the name of Jesus. We pray, take over. In the name of Jesus, we pray, take over. In the mighty name of Jesus, we pray, take over and have your way. Zabaganda barabakatelebezia rakatababosharabaya. In the mighty name of Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Lakabazoria babosarabayanda. Protect each one of us. Baba, ukalinde kila mmoja wetu Bwana. Hata wale ambao wawapo Baba, walinde in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Let your power, let your grace, let your goodness, my Father, be upon us. In the name of Jesus. Sabakadabagandi. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Bwana, tunakuabudu Mungu wa kipekee. Baba yetu wewe wa mbinguni. Tunakutambua, tunakutambua, tunakutambua.
Tawala Bwana, tawala Bwana. Hey, we pray, Jehovah, that we cannot do without our own, O Lord. Zibahanda bagalababoshetelia bahanda bazeketebelebosha. We give you praise, Lord. We give you worship, Lord. Ibezekela bahanda bagando lebezeketelia baboshataba. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Baba, tunakuabudu. Baba, tunakutukuza. Nini hicho kingine isipokuwa tu wewe Bwana, wewe ambao tuna enzi. Fungulisha mawazo yetu, fungulisha nafsi zetu. Tunakuachia yote Bwana, ukachukua ushukani, nazo sifa zikurudie, kwa sababu wewe ni Bwana wetu na wewe ni mfalme wetu. Asante kwa kuwa utaguza maisha ya kila mmoja. Asante kwa kuwa utatenda mambo makubwa katika maisha yetu. Unapotenda utukufu ukurudie. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Kila mtu aseme amen. Salimia mwenzako ukikaa chini, mwambie amesalimiwa na mtumishi wa Mungu. Mwambie karibu katika ibada na Mungu awabariki. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Mchungaji Stephen. Wema wa Mungu unanitosha na unanitawala katika jina la Yesu. Nataka tusome ama tujifundishe the topic here that is very sensitive. Maybe tukiisoma hatutaenda zaidi ya vile ambavyo maybe mwingine anaweza enda, but we pray that the grace of God to be sufficient ndio tuweze kusaidika na haya maneno ama hii topic. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu sisi tunaweza ongea maneno, lakini Mwenyezi Mungu amenena neno lenye liko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lake ni moja, lakini linatoa mambo makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. So nataka tutilie maanani kwa kile ambacho tutazungumza if possible, na ningependa mpaka tumalize because it will also help each one of us. I want to speak or I want to share the topic by the name Strongholds. Bwana Yesu asifiwe. Strongholds. Strongholds, unapata ya kwamba watu wengi mambo yanakosa kudhihirika vile wangetaka ni kwa sababu kuna mvuto ambao unawazuilia wao kufikia hicho ambacho wanatamani, hicho ambacho wanaomba, hicho ambacho wanakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata ya kwamba that name, kuna majina mawili ambao yamejibeba yenyewe. Are we together? Yamejibeba yenyewe. As we divide them all, hata tunapoigawanyisha, unapata ya kwamba there is the word strong and there is the word hold. Bwana Yesu asifiwe. There is the word strong and there is the word hold. The word strong inamaanisha namna gani? I want you to write it because it is very important for you when you go and study on your own time. The word strong inamaanisha having power. That is the one meaning of the word strong. That is one of the meaning of the word strong, having power. Yani kitu ambacho kiko na nguvu, mtu aliyo na nguvu, machini yenye iko na nguvu. But right here, as we speak about the strongholds, this is all about spirit. This is all about spirit that manifests physical to affect our lives. Are we together? Tukiongelelea the strongholds, tunaongea kuhusu mambo ya rohoni ambayo ina appear now physically to pull us back or to hold us not to move on or to hinder us not to receive. Yani mambo ambao ama vitu na kitu ambacho kinazuilia sisi, kinasimamisha sisi, kinakwamisha sisi, kinavuta sisi nyuma kwenda kupokea kile ambacho tungetaka ama tungehitaji. So as we speak about the word strong, it is something that have power. It is something that is powerful. Wakati ambapo mtu wanapigana, for example, ukiangalia mieleka, unapata ya kwamba kulikuwa na watu Big Show, sisi tulikuwa tunaangalia wakati akina Brock Lesnar na walikuwa Big Show, Bwana Yesu asifiwe. Akina wanaitwa Rey Mysterio, so and so forth, those people. So unapata lazima kuibuke mshindi, na yule mshindi akiibuka ndio sasa atasemekana yeye ndiye strong. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ameonekana kana kwamba ako na nguvu kuliko the opponent. Are we together? I want you to understand. So the word strong inamaanisha having power or being able. Bwana Yesu asifiwe. Being able. Being able to withstand the force. Mtu ambao ako na uwezo wa kustahimili kinguvu fulani ambao kinabishana naye. Bwana Yesu asifiwe. Naenda step by step because I want all of us to understand. Maana sitaki mahali ambapo wakati ambapo utaelewa ni nini ambacho kinakulimit kwa mambo yako, ni nini ambacho kinakulimit kwa vitu vyako, nini ambacho kinakulimit. Like someday I came to realize ya kwamba shetani huwa ameweka mipaka ati familia yangu wakati ambapo tunamiliki pesa, tusimiliki pesa beyond 100,000, and that is a spirit. Na ujue ikiingia kwa mawazo yako itakufanya ukuwe mtumwa wa eti hata hauwezi kuwa milionea. Bwana Yesu asifiwe. But after we prayed, Mungu akawa amefungua nafasi ya kutuonyesha already, because of your belief, because of your faith, Because of the prayer you have made and you have broken the bondage. Bwana Yesu asifiwe. Now nitafungua njia ndio uelewe the limitation ulikuwa unaiweka kwa akili ama mawazo imeshaondoka. Praise be to God. And you see that belief ya eti sisi kwetu hatujawahi, hatujafanya, that is a stronghold yenye ambao inakuzuilia wewe kuamini you can do beyond that limitation. Praise be to God. Haya, Having or being able to withstand force. Haya. Now kuna zingine strong, kuna maana zingine, but I want you and go and look for the meaning of the word strong. Nimekuambia it means sometimes having power, it means sometimes being able to withstand any force. Being able to withstand any force. Tarudia, being able to withstand any force. And the force we are talking here, it is the forces against our lives, the forces against our family, the forces against you, the forces against sasa the business you have, the forces against all those kind of spirits that are against you. The Bible says in the book of Ephesians chapter number 6, we keep on talking. We fight not against flesh and blood, but we fight against principalities. As we speak about principalities, we are speaking about the things of the spirit. We cannot see them, but they can control you. Bwana Yesu asifiwe. We cannot see them, but they can overcome you. We cannot see them, but they can fight and win the battle against you. If you are not alert, if you are not serious, either with the prayers, either with the word of God, or the things that the Lord has said, we be serious with them. Kwa so wakati ambapo unacheza na maisha yako, unakuwa na mzaha na maisha yako, the forces, the principalities, the spirit against you, they can fight and win. Lakini bali watu wanabaki kuona mambo ni kawaida, mambo ni kawaida. Now the strongholds, ndio tuweze kuzishinda, we will come to the point where tutasaidika kuelewa vile ambavyo tutakavyoweza kufanya ndio tuweze kuzishinda, ndio tuweze kuziangusha. Bwana Yesu asifiwe. And I want you to understand before we continue, kuna zile strongholds ambazo ni mbaya na kuna zile strongholds zenye ni mzuri. Sasa wewe umeshikilia kwa pande gani? All umekuwa connected na strongholds zenye ziko upande gani? Because we keep on seeing Rock of Ages cleft for me. The Rock of Ages is our Lord Jesus Christ. So he is strong more than other gods. Are you connected? Are you bound with him? Umeunganika na yeye, maana yeye pia bado he is part of the strongholds that are on the good side. Umeelewa? Sasa huyu Mungu, huyu Yesu ni Mungu ambao Ako upande wa uzuri. Praise be to God. Ako katika upande wa uzuri na kuna zingine ziko katika upande wa ubaya, sana sana yule muovu shetani. And now sasa that's where anatuma, anahusika kutuma the spirits against. We fight not against flesh and blood, but principalities. Bwana Yesu asifiwe. Unashika kitu hapo? Aha. Nataka tunapoendelea Roho Mungu atusaidie zaidi. Now the word hold inamaanisha namna gani? Hold. All of us we know. Hata yule saa hii ako kuanzia standard 4, if I'm not wrong. Hold inamaanisha to keep. You can say to keep. Hold, you can say to maintain. To keep, to maintain. Yani kufanya kitu itulie mahali ambapo ni kama tu umeishikilia, hutaki move. Bwana Yesu apewe sifa. Hautaki move, hautaki isonge, hutaki ianguke. Unataka ikae into a position yenye ambao wewe ungetaka. So as we speak about the strongholds, ni zile vitu ambavyo vinaweza kuwa zinatushikilia tusiendelee, vinaweza kuwa zinatushikilia tusisonge, vinaweza kuwa zimetushikilia zimetuwekea limitation fulani, zinaweza kuwa zimetushikilia that we may not move step forward. All what they want is to move step backward. And they want to see us losing. So wanataka to maintain mahali pamoja. But thank God the Bible encourages us that ya kwamba sometimes kuendelea mbele huko ndiko ambako Mungu anataka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kusonga na kuongezeka huko ndiko Mungu anataka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Haya. So hold inamaanisha to keep or to maintain. Now this one is stronger. Or to detain. To detain inamaanisha kama kufungia. Bwana Yesu asifiwe. Kama kufungia, kuzuilia isitoke, kuzuilia isiende. To detain. Hayai. Are we together? Haya. To detain. Nimesema ni kama kuzuilia. Ni kama kufungia. Ni kama kuwekea kizuizi. Praise be to God. Haya, another one. Ya mwisho sasa ndio tuingie to biblically the meaning of stronghold. Ya mwisho ni hold inamaanisha power to control. Yaani huyu mtu ambao amekuzuilia, huyu mtu ambao amekufungia, huyu mtu ambao amekuwekea limitation, amekuwa na power, yani hauwezi move. Amekuwa na power, yani usisonge. Amekuwa na power, yani usigain. Kile anataka kuona is either you lose or you maintain your position not to move forward. You maintain your position not to go ahead. Hivyo ndivyo yeye anataka. That's why we are saying spirits against our lives. Are we together? Haya, tuendelee. Definition ya stronghold. There are two kinds of definitions. Moja ni ile ambayo unapata ya kwamba kuna nyumba ikijengwa. Nataka ufahamu hivi. Nyumba ikijengwa ndio ikue strong. Mtu anafaa kufanya nini? Tuseme ni nyumba ya mawe inajengwa. You have to dig deep the ground, si ndio? Ndio kuwe na foundation mzuri. So unapata ya kwamba that building kama ilichimbiwa chini, imewekewa a stronghold inaitwa foundation. Bwana Yesu asifiwe. Imewekewa a structure kutoka chini, imechimbuliwa ndio ikue affirmed.
I want you to understand the first meaning of stronghold. Lakini sasa hii sio yenye tutaegemea sana. Si tutaegemea ile ambao iko in terms of Bible. Ile ambayo inaongelelea kuhusu mambo yetu. Sasa sio mambo na nyumba. Maana the definition ya kwanza ile ambayo ni sasa ya mambo ya nyumba, stronghold inamaanisha a structure that is in a state from that is in a structure that is set or a structure that is affirmed against attack. Sasa unapata ni building imesimamishwa yenye ambayo imewekewa msingi kiwango ya kwamba hata mtu akijaribu kuiattack haiwezi. Bwana Yesu asifiwe. We will also apply that one kwa maisha yetu, because tukisema Yesu Kristo ndio a good stronghold on our side, he protects us. Praise be to God. So atatuprotect kiwango ya kwamba the bad strongholds hazitaweza kutufikia zituadhiri. Are we together? I hope hii si ngumu. Haya. Aha. Sasa biblically or in biblical terms, tukiongea about the strongholds inamaanisha hivi. Biblically, strongholds, they are arguments raised against the knowledge of God. Tumeelewa hiyo? They are arguments raised against the knowledge of God. Ni chochote ambacho kimeinuliwa dhidi ya mawazo ya Mungu, dhidi ya mapenzi ya Mungu. And you see, we are talking now here about the bad strongholds, because anything that is bad, it is not of God. Kitu chochote ambacho ni kibaya hakijatokana na Mungu. Are we together? So unapata ya kwamba hii ambayo tunaongelelea, the strongholds we are talking about, ni miinuko ambao iko kinyume na mawazo ya Mwenyezi Mungu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu, yenye ambao inaelekeza mtu ama inatoa mtu kwa njia ya Mungu, kwa njia ya Kristo, kwa njia ya neno. That's the stronghold we are talking about biblically. So unapata ya kwamba there are strongholds or there are other or there are arguments zenye ambazo huingia hata katika maisha yetu, zinatufanya tuziamini pia, and they are negative. Kwetu hakujawahi kuwa, kwetu hakujawahi onekana. And sasa our mind inakuwa corrupted with that thing yenye ambayo tume experience from our family. But now you are there, you understand. Wakati ambapo unakuja kuelewa na kufahamu, you will take a step to fight against those spirits zenye ambazo zinasema kwetu hatujawahi, kwetu hatujaona, ni nini inafanyika, sisi waoga, nini, all those kinds of the things. And now wakati ambao you fight them, because they are away, kuna njia ya kupigana nazo, kuna njia ya kupigana nazo ndio uzishinde. Na unapozishinda, one way to fight them, it is to go back to the book of Ephesians chapter number 6 from verse 10. You acquire the whole armor of God. Ni kumiliki silaha za vita ndio uweze kushindana na these principalities or these strongholds. Praise be to God. And sometimes upate these strongholds inaweza kuwa iko connected mpaka na msingi wa maisha yako, msingi wa your background, msingi wa familia, msingi wa baba, msingi wa mama, msingi wa kuzaliwa kwako. Those kinds of the things. Vile tu ulizaliwa na ukalelewa, you keep on believing kile ulipata. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Thank God, because there are some of us wanafahamu. Let us read 2 Corinthians chapter number 10. Wakorintho wa pili 10. And we pray.
2 Corinthians chapter number 10. 2 Corinthians chapter number 10, 4 and 5. Inasema hivi, kuna himizo ambalo Paulo anatupatia hapa, and it's a very good one. 2 Corinthians chapter number 10 from verse 4. Nitasoma. Aya, verse 3 inasema, kweli tunaishi duniani lakini hatupigani vita vya kidunia. I want you to understand. The same way from the book of Ephesians chapter number 6 from verse 10. Tunaambiwa hatupigani damu na nyama. Sasa tena hapa tumerudiwa. The same same person anaturudia. Corinthians 2 10 from verse 3. Kwa kweli tunaishi duniani. For sure tunaishi, lakini hatupigani vita vya kidunia. So these things that we are speaking or we are talking or sharing, it's all about spiritual matters. Are we together? The strongholds we are talking about, it's all about spiritual matters. Verse 4. Maana silaha tunazozitumia katika vita vyetu si silaha za kidunia. Ila ni nguvu ya Mungu yeye kuharibu ngome. Now those are the strongholds. Kuharibu ngome zote. Tunaharibu hoja zote za uongo na kubomoa kila kizuizi cha majivuno kilichowekwa kuipinga elimu ya Mungu. Tunaziteka fikira zote na kuzifanya zimtii Kristo. Silaha tuko nazo si silaha za kidunia, ni silaha za rohoni. Kupigana vita kiwango cha chochote kinajia kinyume na fikira, wazo, kusudio, penzi, neno la Mungu. Hicho sasa ndicho tunabishana, tunapigana nacho. And you see, zikikuja zinatuletea negativity. All those things that are against the will of God, all those that are against the word of God, zinakuja kwanza kutuletea negativity in our lives. And you see that negativity, one of them ndio inafanya sasa tubaki tumesimama mahali pamoja, tubaki hatuendelei, tubaki hatupanuki, tubaki mambo yetu ya rohoni hatuwezi penya, tubaki mambo yetu na maisha yetu yanakaa vile ambavyo hata wazazi walikaa. And let me tell you, kama mzazi alikuzaa na unapata ya kwamba unaweza kuwa haujaachieve kile ameachieve, ama ikuwe umeachieve zaidi ya kile ameachieve. So kama umeachieve zaidi ya kile ameachieve, let me tell you, there are some battles umeovercome. There are some strongholds zenye ambao umebomoa. Are we together? There are some battles umeshinda, there are some strongholds ambazo umebomoa. Nitarudia tena. Wakati mwingine kama mzazi, mambo ambayo yeye amefikia ama mahali yako, kama bado hujaachieve kama vile yeye ameachieve, there are some strongholds hujaharibu. Kuna vita ambao hujashinda, lakini kama umefika na ukapita, it means there are battles umeshinda, and then there are strongholds umevunja vunja ama umeangusha na ukawa to another level. Si ati ni kupita umepita mzazi. Understand, ni mzazi wako, but in spiritual unaweza kuwa umeshampita. Bwana Yesu asifiwe. Amebeba baraka kama mzazi, but kwa mambo ya rohoni, hata kama amekuzaa unaweza kuwa umebeba baraka. Praise be to God. Haya, sasa si uko huko sana, but angalia vitu ambavyo umeachieve na vitu ambavyo mzazi ameachieve. That's why you come to understand there is a stronghold ilizuilia mzee, ikazuilia mzazi, na wewe bado ikawa sasa inajileta mpaka kwako, ndio ikuonyeshe mzazi alishindwa, now even you unaweza shindwa. Are you getting me? But because of the word, and we have read, tukaambiwa silaha tulimiliki ama tumemiliki si za kidunia. It is the things or it is of spirit. So tunapopigana, tunapigana Kwa njia yenye ni tofauti na haya ambayo tunashuhudia katika ulimwengu. It is not the war about, it's not the war like that of Russia and it's not that war of Israelites and Philippines. Sio kama hiyo. Ni ingine tofauti yenye ambayo tunaambiwa, tarudia, maana silaha tunazotumia katika vita vyetu si silaha za kidunia, ila ni nguvu ila ni nguvu ya Mungu yenye kuharibu ngome zote. Tunaharibu hoja zote za uongo, ngome zote. We are speaking about the strongholds now. We are putting them down. We are destroying them. We are scattering them. As we use the name of Jesus, as we use the power of God, we scatter them. We pull them down. Are we together? Tunazifanya zisiwe na nguvu, kwa sababu kile ambacho tumepewa ni tofauti na silaha kama panga. You get me? Sasa ukiwa na that knowledge, you will come to understand what are those things zenye ambazo zikitia kwa mawazo zinani affect, zinaniweka mpaka uoga. Maana even fear, it is part of stronghold. Sababu wakati unaogopa kitu, hawezi tokea uende ubishane nacho. So kinakufanya ukae pale juu unaogopa. Kinakufanya usisonge mbele juu unaogopa. Bwana Yesu asifiwe. And that's where now I will introduce to you, wakati ambapo tumegain knowledge, the weapons that we have, the power that we have. Nguvu za Mungu ndizo tunatumia ku pull down, ku destroy, kuharibu, kuvunja vunja. Jeremiah chapter number 1 from verse 5. I have given you power to destroy. Nimekupa nguvu na mamlaka kubomoa, kujenga, huh? Kuharibu. So hata sisi pia we have been given authority to do the things zenye ambazo Mungu ameturuhusu tufanye. Amesema bomoa kila nguvu za giza na madhabahu yote inatokana na ulimwengu wa giza, uganga na uchawi. We destroy them without fear. We destroy them without hesitation. Bwana Yesu asifiwe. Haya, I want to give us, or I want to share with us examples of strongholds that we understand. Ndio tuelewe vizuri. And now on Sunday tutakuja ku, if possible, tutakuja ku deal na the way to fight against them. Tuko pamoja? The way to fight against. Haya, examples of strongholds. Ya kwanza ni, unaweza andika being anxious, kizungu yangu ielewe tu hivyo, or persistent fear. Kuwa anxious, kuwa na wasiwasi, kuwa na taswishi, kuwa na woga. Persistent fear or being anxious. Unaweza andika either of them because I want to ask twende haraka. In the Bible, there are so many places where God is telling us not to fear. The same Jeremiah chapter number 1. Jeremiah anaambiwa usiogope. Maana anasema ya kwamba yeye ka kijana kidogo, hata naongea tu naongea tu bila kuongea kikamilifu. Haya, achana sasa na Jeremiah, go to Joshua chapter number 1. Joshua chapter number 1 verse 6. That is the reference. I'm trying to explain vile ambavyo Mungu anakataana na uoga kwa maisha ya mwanadamu. Anatia watu nguvu kuambia do not fear. Anatia watu nguvu kuambia do not be anxious. Praise be to God. Are we together? Usikuwe na wasiwasi na mimi. Let your heart not be trembled. John chapter number 14 from verse 1. Do not let your heart be trembled. Do not be anxious. Do not fear. Daniel anaambia do not be afraid. Yakobo anaambiwa in the book of Genesis 28, do not be afraid. All those people. Are we together? So wanaambia wasiogope kwa sababu God knows How he can deal na kile ambacho kinatuangalia. Na wakati ambapo tunajitanisha na yeye, now 2 Corinthians chapter number 10, mahali ambapo tumesoma, tukimtambua Mungu na tutumie nguvu ambazo sasa tunaambiwa we will be able to pull down, we will be able to destroy, we will be able to scatter, we will be able to demolish, yani kuharibu, kuvunjavunja, kutapakaisha all the strongholds, kila ngome. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kitu ngome, elewa it is something strong, but it needs the power of God to destroy. That's why Paul anatuambia kuharibu ngome zote. Kwa hivyo ngome ni za kuharibiwa. Kuna zile ngome za kuharibiwa, kuna zile ngome za kuvunjwa, kuna zile ngome ni za kuteketeza. Praise be to God. Are we together? Haya, persistent fear. In the book of Philippians chapter number 4:6, wa Filipi, tusikie tunaambiwaje about fear or being anxious. Philippians chapter number 4, 6 and 7. I will read in Kiswahili. Inasema hivi: msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali muombeni Mungu. Umeona hapo Mungu amehusika? Ni kwa sababu there may be people wenye ambao watakuwa na wasiwasi juu ya jambo fulani linawasumbua. Kuna watu ambao watakuwa na wasiwasi juu ya historia ya familia vile ambavyo imekuwa. And now you've entered and faced the situation yenye ambayo imefanya familia ibaki mahali ambapo imebaki, ama isiwahi miliki chochote ambacho ilihitaji wala kutamani. Praise be to God. Lakini tunaambiwa usiwe na wasiwasi. I think Kizungu inasema do not be anxious, if I'm not wrong. Meaning you don't have to kuwa na wasiwasi and also haufai kuogopa. Kwa nini? Mungu amehusishwa pale. Ndio uelewe vile ambavyo tumesoma 2 Corinthians chapter number 10 ya kwamba nguvu tunazo ndio tuweze kuharibu. So wasiwasi ikuondoke, elewa ya kwamba uko na nguvu ya kuharibu ngome zote, ya kuteketeza ngome zote, ya kuvunjavunja ngome zote. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naamini tu wakati ambapo tutakuwa tunamalizia, kuna mtu ambao atakuwa na uwezo na kusema ngome imesumbua baba na mama ibomoke kuanzia leo, na itabomoka. Bwana Yesu asifiwe. Ngome ambayo imekuwa inaharibu maisha ya familia yangu, maisha ya watoto wangu, maisha ya biashara yangu, na iharibike. Na hiyo itafanyika kwa jina la Yesu, because we've gotten that knowledge that our God is the one that has power to destroy. Our God is him that has power to scatter. Praise be to God. Haya, umeshika? Tuendelee. Inasemaje? Muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukurani. Then 7. Nayo amani ya Mungu ipitayo akili zote za watu italinda salama mioyo na akili zenu katika kuungana na Kristo. So all these things tunaambiwa hapa 4 and 6 ni kujitanisha na Mungu zaidi na ujitenganisha na wasiwasi. Kujiunganisha na Kristo zaidi, ujitenganishe na wasiwasi wala uoga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambao unashika apart from kusema fear or being anxious, unaweza sema worry. Huh? Why worry when you can pray? Why worry? Hiyo wimbo si mnaikumbuka? Usikuwe na wasiwasi. Do you know why? Kwa sababu Mungu amehusishwa pale. Na huyo huyo Mungu ndio tumeambiwa ako na nguvu. Kuna ngome ambao hupatia watu wasiwasi.
Like so many times kunaweza kuwa kulitokea mtu kwa familia akawa amegonjeka na ule ugonjwa ukaua yule mtu. Then sasa kutokea another report, the same same disease yenye ilitokea kwa mtu fulani alikufa, imetokea kwa mtu sahi ako hai. Now sasa people wanaanza kuwa na wasiwasi. Even to an extent the negative minds zimeanza kuingia kwao. Mpaka unaweza pata mwenda wazimu kwa hiyo hiyo tu familia anaanza kukwambia, anaweza kusema na haongei mwenye amegonjeka akiwa wanampangia atazikwa tu pale. Najua hananga marafiki sana. Yaani imagine ugonjwa tu. Lakini kwa sababu ulielewa huu ugonjwa uliua mtu, you start gaining negative minds, negative thoughts. Na ujue sasa Mwenyezi Mungu tumeambiwa yeye anatuwazia me, lakini sasa wewe unajiwazia mabaya, unajiwazia yenye ambao ni minus. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naye mwenye hata kuambiwa ni mgonjwa anaanza kusema, mpaka anauliza, huyu na si ugonjwa si ndio ule wa mtu fulani, na si ni dada yangu, wa ndugu wangu, hata mimi naelekea wapi? Sasa ushakubali utauawa. Ushakubali utauawa. Now that fear yenye ambayo unaogopa kufa, it is a stronghold. And in order for you to be free, you can speak words, you can declare, you can speak against. Nasema hapana, imani yangu si nitakufa juu ya ugonjwa. Mm-mm. My faith is that I will die kwa sababu ya kuzeeka. So it is not disease. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikuambie, hata unaweza pata bado ugonjwa haujatoka kwa mwili, lakini umesongesha miaka mpaka unaweza fikisha 100 ama unafikisha 100. It is not that ilikuwa imepangwa watu wote wakufe na ugonjwa kwa familia. Mm-mm. It is not that watu wote walikuwa wamepangiwa wakufe na ajali. Mm-mm. It is not that watu wote walikuwa wamepangiwa wakufe na uzeeni. Ina depend na vile sasa wewe unatembea na Mungu wako namna gani, na mapenzi yake kwa neno linadhihirisha nini kwako. Hata kama umepokea ripoti yenye ambayo imekupatia a negative thoughts, if you are connected to God, if you are bound with Christ, you can speak, you can be set free, you can be delivered. Hizi vitu tunafundisha ni kwa sababu, thank God, because kuna hata watu wadogo. Na wakati ambapo unakuwa, utakuwa ukielewa vile ambavyo ulifundishwa na vile ambavyo neno linasema. And then ukitangaza, you will be free from that stronghold. Because sometimes inahitaji uombe, sometimes inahitaji you declare, sometimes inahitaji you raise up your faith. Pandisha imani yako. Sababu sasa ikifikia ni mahali wazazi walishindwa na imekufikia, it is not easy. Wazazi waliona mbele maisha yako mbele, ama waliona maisha mbele yako, then wakawa wameshindwa. Now imekuja wewe. Na ujue sasa vile ambavyo inakuja mpaka kwako, it means sometimes it can be a pattern. And if you understand the meaning of pattern, ni kitu ambayo inajirudi. Na after ikufikie, inaweza fikia hata mtoto. But inaweza kosa kufikia mtoto kwa sababu you have dealt with it na imeanguka. You have dealt with it na imekufa. You have dealt with it na imetapakaishwa. You have dealt with it na imekuwa imeharibiwa kikamilifu. And that's why the word of God is encouraging us. Vita tukipigana, hatupigani kama za kidunia. It's because we have gained the power that is beyond the weapons of the world. We've gained the power above the weapons of the army. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaongea hii, have in mind 2 Corinthians chapter number 10. Ikue kwa akili yako, ikue kwa mawazo yako. Haya. So umeona vile ambavyo Biblia inatuambia about persistent fear. Maana unaweza kuwa unaogopa kurudia kurudia juu kuna jambo una face.
Juu kuna kitu unajua kwa familia kilifanyika, wewe unahofia. Thank God now you have known. You will know how to deal with the fear. Hata ukichelewa kazini, you don't have to be afraid. Yeah? You don't have to be afraid. Wewe enda na a lot of confidence. Peana a good reason. Amwambie, okay, leo nimekubali nimechelewa, but never again sitachelewa. Lakini unaweza, kwa nini umechelewa? Kulikuwa na nyesa. Unachukua mpaka sekunde 30 na si ati wewe una mama, uko sawa. Lakini excuse ya mvua inakufanya uogope. Na sasa unajua wenye wamewekwa kwa uongozi kwa kuongoze si watu hivi hivi, hata wengine hawajaokoka. They don't care about your wokovu. It is you alone that care your wokovu. Sasa akikuongelesha, unaona kazi kama ni ya babako, eh? Ndio ukuja vile unataka. Anakuongelesha hivi ndio kuweke woga. Na ikuwe persistent. Persistent inamaanisha isikome, inakuja tu ikifuatana siku zote. Akikuongelesha unatetemeka. Akikuongelesha yaani unadhihirisha uoga wakati unaongeleshwa na huyo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii one day hata wakati ambapo nilikuwa nafanya kazi kwa wameajiriwa huko na serikali. Kiwa face mimi mpaka nilikuwa nawatajia Yesu. Even one of them wenye tulikuwa tunakaa na yeye sana, alikuwa niogopa. Angeniambia atachukua hii na ni ya wizi. Chukua hii uniwekee kwa sige, angekubali. Alikuwa anaita mtu mwingine mwenye analewa nini, so akimwambia chukua hii uweke, nani kuiba anaiba, eka hapo. Mimi nilikuwa naelewa kitu ya kuiba kitu si ya kuiba. So angeniambia because alielewa ni nini niko nayo. Na kama kuna kitu sipendi ni mtu anachezea Mungu, Mungu natumikia. Eh? Kucheza na Mungu natumikia na ninaelewa yeye ni nani. Even before ati niseme nimekulaani ama sijakulaani, God will deal with you before. Kabla atadeal na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Because anaelewa how serious that person is. Mtu yoyote asikutumie. You may be called even hata kwa ofisi. You may be called even somewhere kwa mkutano. Hata isiwe tu ni kwa kazi. Hata ikuwe tu ni plot, hata ikuwe ni wapi. Yaani unaambiwa ufanye kitu yenye ambao haipendezi Mungu. We speak on Sunday na nikawaambia, I prayed nikaambia Mungu, vitu ambavyo Mungu havikupendezi hata mimi nizikatae na zisinipendeze. Lakini unapata hapo ambapo vitu havipendezi Mungu vinakuwa tamu kwa maisha ya mwanadamu. So unapata ya kwamba anachipuka ndani. Wakati mambo yanakuwa mabaya ndio anarealize nilifanya makosa. And there is nowhere utafanya kitu Mungu akose kujua. There are three people wenye hautawahi danganya. Wewe, shetani pamoja na Mungu. Those are shetani anajua. Wakati unadanganya anasema you are ours. Wewe mwenyewe ukidanganya unajua kweli nimedanganya hapo. But I will be confident speaking lies ndio nijitoe kwa hii shida. Bwana Yesu asifiwe. But nataka tu uelewe vitu ambavyo havipendezi Mungu tangu mwanzo, hata wewe vikatae, hata wewe zipinge. Vitu ambavyo vinakupatia mawazo yenye ambao ni negative, say no to them. Speak against them. Praise be to God. Unajua, and I don't know why, sometimes watoto huwa wanatakiwa usiku sana. Unaweza kuwa umelala, usingizi iko na amani, uanze kusikia mtoto ndio anaguruma guruma. Anaguruma akiwa mahali yako. Uliza ni nini? Akuelezee shida ile ambayo nasikia uchungu, nasikia tumbo, sijui wapi, nasikia mgongo, nasikia mguu, nimeumia. So usiku unakuwa distra. Like tonight kuna kijana huyu mkubwa alikuwa anasema tonsils. Sijui ilitoka wapi, maana hata tukitoka hapa mimi sikusikia akiniambia tonsils. Lakini usiku wa manane ndio akaanza kutoa sauti tofauti na vile naweza elewa. Akaulizwa na mama yake ni nini, akasema ni tonsils. Sasa mama yake naye akamwambia kuja hapa, kuja hapa kwa kitanda.
Soma 2 Corinthians chapter number 10. And I keep on advising people, na hata nyinyi bado nitazidi kuambia, before hata ufikishe mtu kwa mchungaji aombewe, before hata ufikishe mtu kwa hospitali, why don't you pray first? Kwani usiombe? Akiomba akwambie uchungu imepungua, ukiomba akwambie shida imeisha, usikuwe concerned na kile kinamsumbua. You just say thank you to God. Kwa sababu gani? Mungu alitaka kuona wakati that problem imetukia ukiwa hapo, utaanza na nini? Will you think about the hospital? Sisemi msiende hospitali, sijazuilia. Mimi imani yangu haijapinga uende hospitali, tafadhali. Wewe na maana hata Yesu kuna wakati alikuwa anatembea na wataalamu, anatembea na wataalamu. Haya, hujui hiyo historia? There was a time hata wakati mwingine magonjwa inakataa maombi, kile tu inakubali tu ni dawa. Sisemi ati imani yenye inatokana na Mungu haina nguvu. I want you to understand me. Lakini hata Yesu ukichunguza, there was one of them disciples alikuwa daktari. Alikuwa nani? Eh? Wewe unajua vitu zenye ziko hapa kwa Biblia sio zote ziliandikwa. Kuna zingine zilifika mahali there was a group. Sijui, sikumbuki hilo jina. Walikaa chini wakasema hii ndio inafaa kuwa inaenda kwa Biblia na hii ndio inafaa kuwa haijawekwa because of this and this and this. So hizo tunasoma huko Bible school wakati ambapo unazisoma. It's good for you to understand all those things. Lakini sitaki niingie huko sana. Mahali tuko, we are talking about the stronghold. Bwana Yesu asifiwe. So sijasema watu wasiende hospitali na sijazuilia. Kile ambacho nimekataa ufanye ni kwenda kwa mganga. Kile ambacho nimekataa ufanye ni kutumia dawa za uga. Na ujue hizo hazina msaada wowote, maana hiyo zitakuelekeza tu kwa kifo. But when you go to the hospital, I have no problem with that. If you have faith and you believe in God, you can pray first before even you go to the hospital. And if your wish is to go to the hospital, there is no problem with that also. Kwa sababu hata Mungu ndiye hufanya watu wapone hata kupitia mada. Wewe hujasikia madaktari wanasema we treat God. We treat God heals. Sasa alafu kuna madaktari wataalamu husema hivyo. Hata anaambia watu hatuna uwezo lakini Mungu. Haya, on the other side kuna wakati ambapo madaktari wanalemewa na kutibu. Wanaita familia wanaambia kulingana na huyu mahali amefikia mpelekeni kanisani. Mpelekeni kanisa. Haya, inafikanga hicho kiwango. Sometimes hata mchungaji ataomba na ambie mtu sasa enda ukapi. Haya, daktari atatibu ashindwe, aambie mtu enda kwa mchungaji ukaombe. Because sometimes vile ambavyo kuna wale wamesoma, wamesomea vitu vinaitwa psychology. Unapata ya kwamba huyu mtu hata si kugonjeka amegonjeka. It is because kuna mtu alikosea. Aya, wewe hujasikia kuna watu wameenda kupimwa hospitalini hawajaonekana magonjwa. Wewe unadhania hiyo ni magonjwa ya kawaida? Those are spirits. Eh? Spirits raised by strongholds. Ndio sasa ziweke watu katika utumwa. Wewe hujapata kuna mtu ameishi kitandani na si ati ni kugonjeka. Maana alipimwa ugonjwa mara kama 100. Akapimwa kwa hospitali kubwa ndogo, hajawahi onekana ugonjwa. Lakini ameshindwa kutembea. Naye anakosa kufahamu ya kwamba prayer can work. Either realize maombi inaweza fanya kazi, akuja kanisani aombewe, ama sasa akufie tu hapo. That's why some of the doctors wamesomea vitu mingi sana. Anaweza kuambia hii hata si ugonjwa. You have to go to your pastor's church and go be prayed for. Ugonjwa itatoka. Haujaisikia daktari akisema hivyo? Kuna watu wengine hata wakienda operation, waende operation, anaenda mara kama 20, hajapona. Daktari anaita familia, naambia sasa nyinyi kile mtafanya, chukueni mtu wenu mpeleke kanisani. Mwingine anaambiwa wewe si kugonjeka, uwe ungonjeka, wewe unahitaji kuombewa, enda ukaombewe. Anaombewa na anapona.
Hapo kwetu ushago there was somebody alikuwa tu neighbor. Alifanya kazi Nairobi, ikafikia mahali sijui nini ifanyika, akagonjeka. Anapimwa ugonjwa haionekani. Akarudishwa sasa ushago, akakaa bado akiwa mgonjwa. But there was a church zilikuwa ambao alikuwa anaenda. So the church decided to visit that place. Akakuja kanisa ikakuja, wakaleta vyombo, darama nini, wakachapa kikosho hapo. Nakwambia yule mama alikuwa amegonjeka, alianza kuzindikisha watu moja baada ya wengine wakienda nyumbani. Wakati ibada iliisha, alipona. I remember I was in standard 7 if I'm not wrong. Nikaamuka Jumapili moja nikawa naumwa na kichwa, naona giza tu. And kama kuna siku yenye haungenipata kwa nyumba ni Jumapili. But that one day ilifanya hiyo tu kuona giza, kuumwa na kichwa, nikisimama natetemeka. Na Saturday nimelala vizuri sana. Lakini hata sikuenda hospitali. And I was in standard 7 or 8 there. Sasa nilikuwa kiongozi wa wanarika huko ama wa teen youth. Nikawa sasa Jumapili maisha sijahudhuria church. But I was surprised kupata wale wanarika pamoja na mwalimu wetu mkubwa wamenitembelea. Waliponitembelea wakiwa hapo table, nikasikia tu wanaongea, wanauliza mzazi anaweza toka akuje hapa. Sijui kama anaweza but tuone kama anaweza jaribu. Wakiendelea kuuliza hivyo nikajikakamua, nikapata nguvu, nikaenda, nikatokea, kakaa wapi, wakaanza kupiga makofi. Tukakula story kidogo, then sasa tukaingia kwa maombi. I'm telling you, hata mimi niliwazidikisha wakirudi mahali walikuwa wanarudi. Kichwa imetulia, nimeacha kuumwa. So ina depend na wewe unajitanishaje na Mungu, and also the faith. Believing, unaamini kiwango gani? And then ukiongelelea hili jambo, unaliongelelea na wasiwasi. Maana ukiliongelelea na wasiwasi, shetani anajuanga. Hata huyu hata kama anaongea tunaona moyo wake uko hivi. Moyo wake uko hivi. Uko hivi. Meaning sasa uko na taswishi. Na hiyo hiyo taswishi ndio sasa shetani anataka ndio akusukumilia zaidi akuonyeshe hai. Unajua haiwezekani wewe. Hata ujaribu haiwezekani. Mwambie no. Kwa Mungu yote inawezekana. Wasiwasi imeniondoka. Niko free na niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Another stronghold. You are speaking about the examples of strongholds. Ya kwanza ni fear. Fear can make you not to move on. Fear can make you not to go forward. Fear can make you not to achieve your destiny. Fear can make you not to inquire whatever you desire. Kumiliki kile ambacho ungetamani. Uoga inaweza fanya familia yako isiachieve kile ambacho ulikusudia kuachieve. Bwana Yesu asifiwe. Unajua there are sometimes sikuangi na najipatia mawazo ama stress. Let me give you an example. Kwenu nyumbani hakuna mtu and I don't think kuna mtu ashai endesha gari. So nikifanya uchunguzi wangu according to me, mi ndiye nilikuwa wa kwanza kufanya nini? Kuendesha gari. Bwana Yesu asifiwe. On the side of my dad, on the side of my mom, watu wanaendesha magari. On the side of my mom, watu wanakalia magari kubwa kubwa. Sasa side of my dad, sorry to say, kile nilipata babangu akiwa nacho ni baiskeli. Lakini alikuwa anafanya deal yenye ambao mpaka alikuwa carpenter. Akiletewa mzigo analetewa na nini? Analetewa mzigo na gari ikiwa imejaa, a pickup imejaa mzigo ya materials zake. So one day I remember I was in nursery school. Tukawa sasa babangu ameleta mzigo na gari na sisi sasa ndio tunajiandaa kurudi lunch. Kutoka shule tuende nyumbani tukule ndio turudi lunch. Let me tell you, niliona gari nikakataa, nikasema siwezi enda mahali nikiwa sijabeba na gari. Siwezi enda nikalia, nikasumbua hiyo wakati I remember.
Nikasumbua, nikasumbua. Eh? Mpaka sasa baba akaongea na hao watu, akaambia bebeni huyu muende mumweke mahali fulani. Sasa tulikuwa na mtoto mwingine rafiki yangu, tulisoma naye nursery. Tukawa sasa tumeingia kwa gari, ikatubeba. Tukaanza kusema kumbe gari inakuanga tamu hivi. Sasa na tulikuwa tu kamtu kadogo, just imagine sasa mimi nikiwa nursery school. Tangu hiyo wakati nikapenda gari. Hata shule nikiulizwa na mwalimu unataka kuwa nini? And I remember nikisema tu sijui vizuri, but all those people wenye tukiulizwa tunataka kuwa nini, I think mimi ndiye nilikuja kuwa kile ambacho nilikuwa nasema. Yesu asifiwe. Praise be to God. Maana mimi naulizwa unataka kuwa nani? Nasema I want to be a driver and also a worshipper. Nataka kuwa mwimbaji na tena ndere. Haiya, leta gari uone kama sitaendesha. Eh? Leta wimbo uone kama sitashika laini. Bwana Yesu asifiwe. So others, me I don't know about them. Lakini unajua hii maswali hatukuulizwa tukiwa secondary, tulikuwa tunaulizwa tukiwa primary. So to me kile ambacho nilikuwa nasema nataka kuwa, hicho ndicho nilitokea nikiwa. Even sometimes nikiwa secondary school, na si ati nilikuwa nacheza na masomo sana. Nilikuwa najua masomo haiwezi nisaidia kuliko vile Mungu anaweza nisaidia. So I was so much mpaka nilikuwa naanguka mtihani tu kwa sababu most of the times nilikuwa najitanisha na mambo ya Mungu. CU ikiitwa niko pale mstari wa kwanza. Kama kuna weekend challenge niko pale. Nikafanywa kiongozi wa praise and worship. Naimba vizuri, lakini si kuliko wengine. Yaani unapata mpaka kanisani nafasi na pe. Mimi nikaona hii grace hii vile inakuja inajileta automatically, na hakuna mahali naenda naambia mchungaji nataka kuwa kiongozi wa waimbaji. Nataka kuwa kiongozi wa nalika. Ndio wanani appoint according to how they see me working or serving. Are we together? Even the first day wakati niliingia kanisa hapa Kitengela, my first day, I never communicated with that servant of God. Lakini wakati tu tulisalimiana hivi, aliniambia wewe ni kiongozi wa wanalika, si ndio? Na hakuna kitu ambacho nilikuwa nimezungumza na yeye. Nikamwambia mahali nimetoka nyumbani nilikuwa kiongozi wa wanalika. Akaniambia na hata sijakaa kanisani siku mingi. The first Sunday akaniambia kuanzia leo nimekuachia wanalika uongozi. Sasa hiyo burden ikaendelea up to date. Are we together? Up to nikiwa nimekuja na hiyo process yote, to me sitakubaliana na a negative thing yenye ambayo itani hold nisisonge. Kama niliweza kukalia gari mbele ya babangu, utanitisha na nini? Bwana Yesu asifiwe. We are talking about kukalia gari kuendesha, si kukalia gari kuwa abiria. They are different. Kuna kukalia gari kubebwa na kukalia gari kuende. Lakini wacha nikuambie, nikifikia kiwango nikubalike na gari, nilikuwa nimepata pata ajali. Now that is one of the strongholds was talking. Zinasema hautaweza, wewe utaweza. Lakini na mimi nasema mimi kufa na ajali hapana. Sababu aliye juu mbinguni anajua kile amenipatia. That's why ninakwambia uangalie, tunamalizia, uangalie kile ambacho mzazi aliachieve. Wewe umeachieve ukapita ama bado? Moso, hebu angalia. A very simple example iko hapa. Mzazi wako kama alikuwa ameajiriwa na utajiri wake ukatokana na kuajiriwa, wewe ukiajiriwa unaweza tajirika. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Hii jambo usione kama ni mzaha. But if you want, ukitoka kwa kuajiriwa uende ujiajiri, you have to fight against kuwa muajiriwa. Are we together? Sasa Umekusanya pesa yote, you can go and start either your business, either your small company, and then you make sure, vile tumeambiwa, unganika na Mungu, maana yeye ndiye ako na nguvu za kuharibu ngome. Maana wakati ambapo umetoka kuajiriwa na ulinawiri hapo, haukuona shida wakati umeajiriwa, na wakati ambapo unaenda kuweka biashara, I'm telling you, there is a battle you have started. There is a battle you have. Nimeangalia hiyo nature. Unajua most of the times nimeangalia nikaona mtu akiwa fundi ni mtu tu tuseme amejiajiri. Jo, ukiwa umejiajiri now as you go on with that process, wale watakuwa nyuma yako kama watajiajiri hata wao wanaweza nawiri. Praise be to God. It is not that ati ni kazi iko juu. But there are forces zenye ambazo zinasema up to this extent familia itapata baraka wakati watakuwa waajiriwa. Na si kuwa tu waajiriwa, ni wakati watakuwa under either somebody. Lakini kuna mtu anaweza tokea aseme, kwani hii biashara babangu alikuwa anafanya akiwa chini ya mtu, si hata mimi naweza ianza? What do I mean? Now vile ambavyo umeamua kuanza, it is a battle umeanzisha. You have to fight until you overcame or you overcome. Si umeelewa? Hakuna mtu ashaianza kanisa kwetu nyumbani. Yule tu alijaribu akanitengenezea njia ni mamangu. Alinipeleka akaniambia hii ndio njia ya Mungu. Tumikia Mungu. Na uzuri ni kwamba akawa anakuwa kiongozi katikati huku kanisani. But kuna vitu ambavyo hakunitengenezea ama hakuniandalia. Angalia, mimi hata babu yangu yule najua alikuwa mtu wa sigara. Sigara ndio najua. Babangu alikuwa mtu wa sigara, thank God saa hii ameachana nazo. Haya, mtu ambao naweza sema alitengeneza njia vizuri ni shosho fulani mwenye ambao hata sikumuona macho yangu, na nikaambiwa alikuwa kiongozi kanisani na akawa amepewa pati fulani. Sasa vile ambavyo nimeingia kwa another sasa docket inaitwa uchungaji, there's a battle I have to fight and I'm still fighting. Praise be to God. Wale watu ambao wamekuwa kwa kanisa, hakuna mtu ashaifanya uchungaji. Even my mom, mamangu labda afanywe kiongozi pati ingine, hata kuhubiri anaweza hubiri, but si kuwa ordained kuwa mchungaji. Unaelewa? Sasa hii si historia. We are talking about the background connected to the strongholds. Now vile ambavyo nimeingia kuwa mchungaji, wewe unadhania mambo itaenda nyewe ati ni kuweka tu gari free. Ni kwenda gari kuweka gari free mpaka nifike kwa stage. There will be a battle you need to fight. Now sasa wewe jiangalie mahali umeoa, mahali umeolewa. As I take another example to my wife. Yeye mahali ambapo amezaliwa, babu yake hata na babu alikuwa missionary. So yeye hata kung'ang'ana kushinda ati akihubiri ana sababu njia ilitengenezwa tangu the grandpas. Are you together? Mi mpaka nibishane na spirit ya sigara. Mi mpaka nibishane na spirit ya pombe. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, we have to fight the battle and to be serious. So wakati niligundua hivyo, nilitamani kujitanisha na Mungu. Maana usipojificha kwa Mungu, eh? Kama familia yenu ilikuwa mzee ameoa wake wengi, unaangalia bibi unaona huyo hatoshi. Kuja Waithera, join mke mkue wawili. Unakaa na bado unasema wewe ni mchungaji. Haya, kuna vitu zimejirudia hivyo hata kwa wachungaji. Yes, Mungu amewaneemisha, amewahurumia, wameokoka, wanahubiri vizuri, but you see, mzazi wake alikuwa polygamous man. Ameleta watu watatu kwa familia moja. So unapata anaachilia, hey, mpaka watu wanaanguka wanapona.
Wanakombolewa. That's grace. But let me tell you, after outside the church, eh? Mpaka anagongwa kofi ndio angalie pande ile anafaa kuangalia, maana ameona mtu wewe, angalia pande hii wewe nini oh, sorry, pole. And si ati ameokoka na ni mchunga. So usicheze na strongholds. Tumesema different, tumepeana different meaning of strong. Something that is strong, it is something that has power. But thank God, even if it is powerful, our God is more powerful. So you have to be connected to him. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Wacha wengine kuangalia, mwingine unaona right mpaka anameza mate. Anameza mate. Eh? Na hata mke yako hapo. Wewe usicheze na jina polygamous. Like sasa, a very good example, sorry to say, ukipata Uruyani na huko kwa Wajaluo. I have one of my brother in Christ. Amenipea historia yake, aniambia my dad was this and this, alikuwa ameoa wanawake we. Haya, na kukuja kujua the brother ameokoka. Nikimwangalia alikuwa anaombesha vizuri, but sasa ameachana na mke, amechukua mwingine, huyo amechukua, ameachana mwingine, sasa ako na Gen Z. Alafu sasa hey, ucheze na strongholds, my friend. Vitu ambavyo vinasema you will not. Lakini wewe unasema I will, I will, yet you are not connected to God. Hauwezi overcome, my friend. Are we together? Sasa the only person mwenye ambao amesimama and he's very serious person ni huyo, na ni mchungaji. Ako very serious, yani maombi anaomba, anajipatiana kwa Mungu. So ukimwangalia unaona huyo ni mtu ako serious na Mungu alipokea. Lakini mwingine anaongoza maombi, neema inashuka, but there is that spirit stronghold inamfuata. Inamwambia wewe unajua mzae vile alikuwa, sasa hata sisi bado hatujatoka kwako because you have not accepted. Useme ya kwamba kwa sababu nimeokoka sitakubaliana na kuitanishwa na kile babangu aliitanishwa nacho, sababu si kizuri. Eh? Bwana Yesu asifiwe. To me, I believe nimeshinda the spirit of that cigarette. Nimeshinda the spirit of drunkenness. Maana hata nikiangalia the brothers to my dad wengi walikuwa drunkard. Mmoja alikunywa pombe mpaka akaaga. Mmoja ndiye amebaki. And to me, I believe atakombolewa. Three of them wale najua wale hawakuenda into deep drunkenness, wameshatanguliwa wakakufa. Now my dad ndiye amebaki na mwingine mmoja. But naomba na ninajua the grace of salvation itafikia babangu mahali yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na ujue kitu kama hiyo ikifanyika, it means ukimekuwa muhusika. Maana niliambia ndugu zangu tuombee babangu ndio naye Mungu amhurumie. Na ukiona kitu kama hiyo imefanyika, already you've won the battle. Na wakati ambapo unasema umeshinda, it is not yet over. Si kumaanisha sasa umeshinda urelax. You have to continue praying. You have to continue praying. Nataka tusimame, others tutaendelea on Sunday. I'll be very brief on Sunday, tutamaliza. The next one, unaweza andika that we tukumbuke. The next stronghold, example of stronghold, it's about anger. Now, sasa hapo ndipo shida iko. Anger. There are so many, but mention a few. Ya pili ni anger. Hasira, eh? Si ni hasira hiyo? Eh? Sasa enda ukiwa umeandika hivyo, enda utafakari hayo maneno. I want us to stand up that we pray. Sunday tutaomba tukiombea mpaka watu, and I believe unaelewa kile ambacho wewe mwenyewe kinabishana na wewe kwa familia na nini na nini. So andika the name anger and then tutamaliza, sorry, then tutamaliza, inabidi tutafute pulpit kubwa sababu ya kuangusha angusha vitu hapa. Tusimame, tusimame ndio tuombe. Tusimame, let us stand up and pray. Zalabako salabayande libozia kayanda babusha. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Bwana, ninaomba unipe ushindi dhidi ya ngome. In the mighty name of Jesus. Kaya bazuka ya rababu shadaba. Baba, ninaomba nijalie. Fungua kinywa chako, mwambie Baba, nijalie, nitie nguvu na uniimarishe, kwa sababu Bwana sitaki kuvutwa nyuma na strongholds katika jina la Yesu. Sitaki kuvutwa nyuma na all the strongholds, oh God. Naelewa Bwana kuna uoga ambao unafanya watu wasiendelee. Bwana wangetamani. Bwana nisaidie, nipe ushindi katika jina la Yesu Kristo. Nipe ushindi katika nipe ushindi kwa jina la Yesu. Oh God, I'm hearing ya kwamba tayari Mungu ametupa ushindi. Facing the situation, facing the problem in the mighty name of Jesus. And I believe my God is able over everything in the mighty name of Jesus. Hey, I stand against each and every stronghold, the strongholds of fear in the mighty name of Jesus. Lakadaria babo shelebezi katarababo kayana, katika jina la Yesu. Maroho ya uoga imeishiwa na nguvu kwa jina la Yesu. Every spirit that is calling itself a stronghold in terms of fear, we cast them out of our ways in the mighty name of Jesus. Every kind of stronghold that is calling itself fear, we declare it as powerless in the name of Jesus. And the others, oh Lord, my Father, that shall mention the coming Sunday, oh God, we pray more of your grace and sufficiency in the name of Jesus. Tangaza, sema, nakataa kuvutwa nyuma, nasonga mbele kwa jina la Yesu. Nakataa kudharauliwa, nakataa a negative mind, nakataa negative thoughts, nakataa mawazo, nakataa mawazo mbaya, nakataa mawazo kinyume, nakataa mawazo isiyo na faida kwangu. Hey, lebaze katabaya, in the mighty name of Jesus. Yote nakataa kwa jina la Yesu. All the strongholds, they are scattered. Kila ngome zivunjike vunjike katika jina la Yesu. Ngome za uoga zivunjike, ngome za hasira zivunjike katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ya kwamba mchana huu wa leo I will overcome because my Jesus overcame 2000 years and more ago in the mighty name of Jesus. Hey, I break each and every bondage and every stronghold. It is scattered in the name of Jesus. They are also demolished in the name of Jesus. We are overcomers katika jina la Yesu. Ngome zilizosumbua wazazi na zikawaathiri, I declare they will not affect my life. They will not affect my children in the name of Jesus. Hey, I declare ngome zilishinda walionitangulia hazitanishinda. Anatangaza zianguke in the mighty name of Jesus. Even in the church, kuna watu wanaweza kuwa walitangulia wakashindwa wakalemewa, but in the mighty name of Jesus, natangaza hizo ngome katika jina la Yesu zianguke. Hazina nguvu, hazina uwezo, hazina hata utawala in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, all the strongholds in the name of Jesus, they are scattered, they are demolished in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila ngome ambazo zinavuta watu wa Mungu nyuma, Kila ngome ambazo zinazuilia watu kuendelea, kila ngome ambazo zinakwamisha watu, ambao zimefanya watu watumwa, ambao zimefungwa, zimefanya watu wafungwa, kwa jina la Yesu ziwaachilie. Minyororo ambayo imekatalia, tunatangaza ikatike in the mighty name of Jesus. Mahali ambao biashara inafikia kiwango moja cha faida, kiwango moja cha kuongezeka, tunatangaza all those limitations, they are broken in the name of Jesus. They are broken in the name of Jesus. Fear is not our portion. Fear is not our portion in the mighty name of Jesus. Kaya baba bayanda gadaba goseliaba kateliaba. In the mighty name of Jesus. A bondage, bondage, burdens, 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 burdens are broken. Bondages are broken. Chains are broken. In the mighty name of Jesus. Kaya mazeketelia babosha daba. Hiyo vizuizi, hivyo vizuizi, hizo vifungu kwa jina la Yesu zikatike. Tunatangaza ya kwamba tuko huru mchana wa leo. In the mighty name of Jesus, by the word of God that it has spoken in the book of 2 Corinthians chapter number 10 verse 4 and 5, ya kwamba our Lord has power. Our Lord has power to scatter all the strongholds, to pull down all the strongholds. In the mighty name of Jesus, we declare today, in the name of Jesus, let every stronghold be broken. Let every stronghold be scattered. Let every stronghold be pulled down in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, all the strongholds, all the bondages, all the limitations, in the name of Jesus, they are scattered in the name of Jesus. Mayadabagandelebelemoshatariabazokoroboyanda. Katika jina la Yesu, vifungu vyote vinatokana na ngome. Kila ishara inatokana na ngome, inaharibiwa mchana wa leo. Kikazi tunatangaza hizo ngome zinaathiri kazi, zimeharibiwa siku ya leo. Kile ambacho hakikufikia wazazi tutakifikia kwa jina la Yesu. Kile ambacho kiliwashinda tutakishinda in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kile kilifanya kazi isiendelee sasa kimeondoka in the name of Jesus. All those strongholds, they are scattered now. They are destroyed by fire, by thunder. In the mighty name of Jesus. All those strongholds, they are pulled down to ashes. In the mighty name of Jesus. Maroho na nguvu zote za ngome imeteketea. Imeteketea katika jina la Yesu. Yenye imeleta pingamizi, yenye inaleta vizuizi, mambo kujirudia, kuleta madhara kwa familia, inateketea kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Inateketea kwa moto in the mighty name of Jesus. Inateketea kwa moto in the name of Jesus. Oh Lord God, all the strongholds, they are scattered in the name of Jesus. The strongholds calling their self fear, the strongholds calling their self anger, we render them powerless in the name of Jesus, and we overcome them in the name of Jesus. Thank you, Lord God. Mwambie Bwana, ninashukuru kwa kunipa ushindi dhidi ya kila ngome. Nipe nguvu Bwana ya kunyamazisha ngome zote katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you for your word, O God. In the name of Jesus we pray. In the name of Jesus we pray.
You, Lord. Kama uko hapo ungetaka tuombe, you can come. Kwa jina la Yesu. You are here, you want us to pray. Unaweza kuja. Jina la Yesu. Angel, kuja tuombe. Angel na Faith, and I don't know Mercy yako wapi. Kwa jina la Yesu Kristo. Kujeni hapa, muinue mikono juu. Inua mikono juu. Nataka mrudie kwa sauti. Sema, Bwana Yesu, tunakupenda. Asante kwa kunihurumia. Nikomboe na uniponye. Kila maroho inaniandama na kuumwa na tumbo, na kuumwa na mwili, kutetemeka na kizunguzungu, natangaza iniondoke. E Mungu, uniponye, unikomboe. Kuanzia leo mimi nimepona, kuanzia leo nimekombolewa. Baba, nakushukuru, asante kwa sababu ya hawa Bwana, asante kwa sababu umewaponya, asante kwa sababu Bwana umewaletea upya, mfalme wa falme Jehova, wa uponyaji katika jina la Yesu. Natangaza kila nila na kila aina yote ya maroho mabaya na machafu kutumwa na kujituma kuwa attack. Wengine Bwana wanatetemeka usiku, wengine Bwana mfalme wa falme wanatakiwa maumivu ya tumbo. As I lay my hand upon their heads, O Lord, I declare deliverance in the name of Jesus. And I declare, my Father, each and every power from the world of darkness, it is destroyed in the name of Jesus Christ. It is scattered in the name of Jesus Christ. I declare today that your people are set free now in the name of Jesus. I release the power of healing in the mighty name of Jesus. I release the power of healing in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ya kwamba Bwana, kila maataki na maumivu na uchungu ambao Bwana umekuwa ukitumwa na kujituma dhidi ya hii mili Bwana, kwa jina la Yesu na inyamazisha. Natangaza ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yao. Natangaza Bwana, watenganishe na kila aina yote Bwana ya yule muovu kwa jina la Yesu. Asante kwa kuwa Bwana uchungu na maumivu yamefika mwisho na yameisha. In the mighty name of Jesus, I declare that you are free. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And I denounce each and every spirit, my Father, ya kwamba Bwana kizunguzungu haitakuwa sehemu ya umwili kuanzia saa hii na dakika hii. Tangaza Bwana uponyaji wako ukatawale na kudhihirika. Na unapotenda utukufu wote ni wako. Wote na ukabidhi mikononi mwako mahali pana ulinzi. Nakataa kila maroho, mfalme wa falme Jehova, ya kuandama. Wacha Bwana umewapa nafasi ya kukutumikia, watumie, walinde dhidi ya yule muovu, wape ushindi dhidi ya kila aina yote Bwana ya mipango ya yule muovu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa neema yako itatawala juu ya maisha yao. In the name of Jesus we pray. Amen, amen. Thank you, Lord. Amen. Kama hakuna mwingine, tusimame tutoe sadaka. You can stand, we give our offering. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasimama kutoa sadaka, please. Baba, katika jina la Yesu, we say thank you. Thank you for what you have given unto us. We glorify you. We want to give back to you for the honor of your glory. My Father, as we offer them, restore according to your word, O God, because you are always faithful. We pray also you help us to be faithful. Thank you for the offering. Thank you for the tithes. Thank you for the thanksgiving. Thank you for the seeds. Thank you for any kind of the offering, my Father, that you offered in your altar. We declare blessings to each one of us. We will never be the same again. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And everybody say amen. Amen, amen. Sometimes there may be people online. You can give through the number offered on your screen of your phone. God will bless you. Na Nataka wote ambao walitoa fungu mwezi umepita, any Sunday ulitoa fungu, you can come we pray. Sunday ya mwezi umepita, maana tuko March. March, this is the month of my birthday. Ndio mwezi ya birthday ya kwangu. Sisi tunakuanga tumebarikiwa, birthday zetu zinakuanga zinakaribiana hivi. Naanza na ya kijana yangu inakuja, ingine inaenda ya kijana na ya mama. Na mimi nashangaa ile siku mimi niliokoka ndio naye mke wangu alizaliwa. Tarehe ile anasherekeanga birthday na mimi ndio nasherehekea siku ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona hiyo iko mzuri. Kama ulitoa fungu la 10 mwezi umepita, you come we pray. Because we will also pray. Napeana story hivyo na sijatoa sadaka yangu. Kuna watu hawajajua tumeingia mwezi wa tatu. Tuko mwezi wa tatu. Amen. Thank you. So acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante kwa sababu ya watumishi wako. Wametenda kulingana na neno lako. Nami ombi langu Bwana ni moja. Acha ukatimize neno lako juu ya maisha yao, juu ya kazi yao, juu ya biashara zao, kazi ya mikono yao Bwana isiwe vile tena. Asante kwa sababu utadhihirisha ukuu na nguvu zako, wema wako utaambatana pamoja na wao. Asante kwa sababu utawalinda kutokana na madhara na maataki zote kuhusu kazi yao na kazi ya mikono yao. Walinde na ukawatetee. Dhihirisha utukufu wako kupitia kazi zao, dhihirisha utukufu wako kupitia biashara zao. Na unapotenda utukufu ni wako. Kibali kiwe juu ya maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. May God bless you. In the name of Jesus. Aha. I have only two announcements and then you'll be free. Nataka uniwekee hiyo ya malaika. Kuna advert nimeweka hapo ya pili, unaweza weka. So there is a coming Youth Sunday service yenye ambayo itakuwa the 15th of this month. We have only two Sundays. I believe even the second Sunday